Idhan kadhalika min hadha albab ambao ni mlango alghayatu min khalqi alkhalq wa qawlihi ta'ala, katika adilla alizostadili nazo Sheikh rahimahullahu ta'ala juu ya kuthibitisha lengo la madhumuni kuumba viumbe. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa qadha rabbuk ay amara wa wassa, hakika ameamrisha Mola wako au amehusia Mola wako. Walmuradu bilqada huna alqada ash-shar'i ad-dini. Wa qada, maqsudio ya qada hapa ni qad'i shar'iyya ya dini, la alqada alqadari alkauni, si qada ya qadari alkauni. Allah amefaradhisha, Allah ameamrisha alla ta'budu illa iyyah, musiabudu illa yeye, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Rabbuka huna qada rabbuk, arrabu huwa almaliku almutasarrif, ni yule Mola mlezi mmiliki mwenye kutasarraf, alladhi rabba jamia alalamina bini'matihi, ambaye ndiye mlezi wa viumbe wote kwa neema zake. Alla ta'budu illa iyyah, ay an ta'buduhu wala ta'budu ghayrahu, an ta'buduhu wala ta'budu ghayrahu, mumuabudu yeye Allah na msiabudu asiyekuwa yeye. Wabilwalidaini ihsana, ay waqada an tuhsinu bilwalidain ihsana, kadhalika ameamrisha amefaradhisha muwatendee wema wazazi wawili, kama qadha an ta'buduhu, kama vile ambavyo alivyoamrisha alivyofaradhisha muabudu yeye, wala ta'budu ghairahu, wala musiabudu asiyekuwa yeye. Maana ijmali aya hii, yaqulu subhanahu wa ta'ala waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Qala al-allama Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahullah, al-ikhbaru anna Allah subhanahu, ni kutoa habari, Allah tuambia habari ya kwamba yeye subhanahu amara wa wassa ala alsuni rusulihi, ameamrisha na amehusia juu au kupitia kwa ndimi za mitume wake, an yu'bada wahdahu duna ma siwah, aabudiwe Allah peke yake wala asiabudiwe asiyekuwa yeye, wa an yuhsina alwaladu ila walidayhi ihsanan bilqawli walfi'l, na kwamba kijana awatendee wema wazazi wake wawili kwa maneno au vitendo. Wala yusiu ilayhima, wala asiwatendee ubaya, liannahuma alladhani qama, kwa kuwa wao ndio waliosimama, bitarbiyatihi, kwa kuwalea, fi hali sigharihi wa dha'fihi, katika hali wakiwa ni wadogo na wakiwa ni madhaifu, hatta qawiya washtadda, paka alipopata nguvu na akawa ni kijana aliyesimama mwenye nashati, akaweza kutekeleza majukumu yake tofauti tofauti. Munasaba wa mlango huu, anna tauhida, kwamba tauhid huwa akadu lhuquq, ndiyo haki kubwa zaidi iliyokokotezwa zaidi, wa aujabu lwajibat, na ndilo jambo la wajib katika wajibu zote, aujab wajib zaidi, lianna Allah badaa bihi fi laya, kwa kuwa Allah ameanza nayo katika aya hii, wa qadha rabbuk alla ta'budu illa iyyah wala yubtadau illa bilahami falaham, wala Allah subhanahu wa ta'ala haanzi, wala yabtadau au yubtada, wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haanzi au hatangulizi au halitangulizwi illa lile ambalo ni muhimu zaidi, kisha ndilo la muhimu, alaham fa alaham. Ma yustafadu min hadhihi alaya, miongoni mwa faida ya hii, anna at-tauhid huwa awwalu ma amara Allah bihi min alwajibat, kwamba tauhid ambayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuhakikisha aabudiwa yeye peke yake, ndilo jambo la kwanza aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, awwalu ma amara Allah bihi min alwajibat, wa huwa awwalu alhuquqi alwajibati ala alabd, na ndiyo haki ya kwanza ambayo ni lazima, ni wajib kwa mja. Thaniyan, ma fi kalimati la ilaha illallah, ni umuhimu walioko katika kalima ya la ilaha illallah, min an-nafi wal ithbat, ikiwemo nafi na ithbat. Fafiha dalilun, ndani yake kuna dalil ala anna at-tauhida, kwamba tauhid la yaqumu illa ala an-nafi wal ithbat, haisimami illa kwa nafi wal ithbat. Nafi ni la ilaha, ithbat illa Allah, kukataa chochote chenye kuabudiwa asiyekuwa Allah, Na kuthibitisha ibada kwa Allah. Hiyo ndio maana nafi wal ithbat. Nafyu al-ibada amma siwa Allah, kukataa ibada kwa asiyekuwa Allah, wa ithbatiha lillahi kama sabaq, na kuithibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyotangulia. Thalithan, adhumatu haqqi alwalidain, ukubwa wa haki ya wazazi wawili. Haithu atafa haqqahuma ala haqqihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amechanganya pamoja haki ya Allah na akatanguliza haki ya Allah akachanganya na haki ya wazazi wawili. Wajaa fi lmartabati thaniya, na haki ya wazazi imekuja katika martaba ya pili. Wujubu lihsani ila lwalidain, wajib wa kuwatendea wema wazazi wawili, bijamii anwai lihsan, kwa aina zote za wema. Liannahu lam yakhussu nawan duna nawin, kwa kuwa hakuhusisha aina ya ihsani bila aina nyingine. Khamisan, tahrimu uquqi lwalidain, ni haramu mtu kuacha kuwatendea wema wazazi wake na kuwakata wa ghairi dhalik. Naam, aya katika aya ambazo alizothibitisha nazo au adilla allati athbataha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ambazo istadalla bihi au biha almusannif rahimahullah ta'ala, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Katika aya alizostadili nazo juu ya lengo na madhumuni la mwanadamu kuumbwa ni aya hii katika surati Nisa, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Qal wa'budu llah ay mu'abuduni Allah, wala tushriku ay utruku shirk, acheni shirki. Wa huwa taswiyatu ghairi llahi billah fi ma huwa min khasaisi Allah, khasaisi llah ni taswiya, kumlinganisha asiyekuwa Allah na Allah katika mambo ambayo ni khasa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tushriku bihi shay'a. Shay'a wanasema maulama ni nakira katika siyaqi nahi, na nakira shay'a katika uslub au katika siyaqi ya mazungumzo ya maongezi, taumu inakuwa ni am. Idhan inaingia shirki zote, kabirahu wa saghira, ni shirki kubwa au shirki ndogo. Almaana alijmali lilaya, maana ijmali aya, ya'muru Allahu subhanahu ibada, Allah anaamrisha waja wake biibadatihi wahdah, kumwabudu pekee, la sharika lahu, na wala kutomshirikisha yeye na chochote. Wayanhahum ani shirk, na anawakataza juu ya jambo la shirki. Walam yakhussu naw'an min anwa'i alibada, wala hakuhusisha nau aina katika aina za ibada, si dua wala salatan wala ghairihim, si dua au sala au lengine. Liyaumma al-amru jamia anwa'i al-ibada, ili lienee aina zote za ibada. Walam yakhussu naw'an min anwa'i shirk, na wala hakuhusisha aina katika sampuli za shirki. Liyaumma nahyu jamia anwa'i shirk, ili katazo liingie lienee shirki zote. Idha munasaba aya hii na mlango huu, annaha ibtadaat bil amri bitawhid, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameanza katika aya hii kuamrisha tauhid, wa'budu Allah, wannahi ani shirk, na kukataza juu ya shirk. Fafiha tafsiru tauhid, ndani yake kuna tafsiri ya tauhid, biannahu ibadatu llahi wahdahu wa tarku ashirk, kwamba tauhidi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha shirki. Ma yustafadu min alaya, miongoni mwa fawaida ya hii aya, wa wujubu ifradi llahi bilibada, wujub ifradi llahi bilibada, wajib ulazima wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Lianna Allah amara bidhalika awalan, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo ameamrisha hilo. Naam, fahuwa akadu lwajibat, kwa hivyo hili ndilo jambo ambalo limekokotezwa zaidi, limehimizwa zaidi, limetiliwa mkazo zaidi katika mambo ya wajibu. Jambo la pili, tahrimu shirki, ni uharamu wa shirki. Wala tushriku bihi shay'a, Lianna Allaha naha anhu, kwa kuwa Allah ameikataza. Lianna Allaha naha anhu, kwa kuwa Allah amekataza shirki. Fahuwa ashaddu almuharramat, ndilo jambo kubwa au baya zaidi katika mambo ya haram. Thalithan, anna ijtinabi shirki shartun fi sihhati alibada, kwamba kujiweka mbali na shirki ni shart katika kusui ibada. Lianna Allaha qarana al-amra bilibadati binnahi ani shirk, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameqarana, amekusanya amri ya ibada pamoja na katazo la shirki. Rabian, anna shirka haramun, kwamba shirki ni haram, qalilahu wa kathira, wingi wa shirki na uchache wa shirki, kabirahu wa saghira, kubwa na ndogo. Lianna kalimata shay'an nakira, kwa kuwa tamko ya shay'an ni nakira katika siyaqi nahi, fataumu kulla dhalik, inaenea. Khamisan, annahu la yajuzu an yushraka ma'a Allahi ahadun fi ibadatihi, haifai kushirikisha pamoja na Allah ahad katika ibada. La malakun wala nabiyun wala salih, si malaika au nabii au salih, bimaana mja mwema, min alawliya, katika mawali, wala sanam. Lianna kalimata shay'a ammatun, kwa kuwa kalima tamko ya shay ina enea. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Tayib, kadhalika miongoni mwa adilla alizostadili nazo musannif rahimahullahu ta'ala juu ya mlango huu, wa qawlihi ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Qul ta'alu katika surati Al-An'am, njoni niwasomee yale mambo ambayo ma harrama rabbukum alaykum, aliyoyaharamisha Mola wenu, alla tushriku bihi shay'a, kwamba msimshirikishe Allah shay'a. Kadhalik ni kama tulivyoelezea ni katazo, ni nakira katika siyaqi nahi inakuwa ni am. Qala qul ta'alu ay halummu wa aqbilu, ta'alu njoni, atlu ay aqsus alaykum wa ukhbirukum, niwasomeeni niwaambieni, ma harrama rabbukum, alharam almamnuu minhu, ni jambo lilokatazwa. Wa huwa ma yuaqabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu, nalo ni jambo ambalo mwenye kulifanya hupata dhambi na hupata thawabu mwenye kuliacha. Alayat ay ila akhiri alayati thalatha, hadi aya zote mwisho tatu katika surati Al-An'am, min qawlihi qul ta'alu ila qawlihi dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Maana ya ijmali aya hii, ya'muru Allahu nabiyah an yaqula lihaulai almushrikin, anaamrisha Allah mtume wake awaelezee hawa washirikina, alladhina abadu ghaira Allah, wanaoabudu asiyekuwa Allah, waharamu ma razaqahum Allah, na kadhalika wameharamisha ma razaqahum Allah, yale Allah aliyowaruzuku, waqatalu auladahum, wakawaua watoto wao, taqarruban lilasnam, naam, taqarruban lilasnam, kwa kujikurubia kwa masanamu. Faalu dhalika biaraihim, wakafanya hayo kwa rai zao, wataswili shaitani lahum, na kushawishiwa na kusalitiwa na kupotoshwa na shaitan. Halummu aqussu alaikum, njoni, aqbilu, niwasomeeni, ma harrama rabbukum alaikum, yale mambo ambayo aliyoyaharamisha Mola wenu, ay ma harrama khaliqukum wa malikukum tahriman haqa la takharrusan wa dhanna, uharamu wa uhaq, bal biwahyin minhu, bal kwa wahi unaotoka kwake na amrin min indihi, wadhalika fima wasakum bihi fi hadhihi alwasaya alashara, katika haya mambo ambayo aliwahusieni katika hizi nyasaya 10 ambazo insha Allah nyasaya hizi tutaendelea nazo katika darsa zitakazokuja biidhnillah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.